Nimesema nishaamua Lufingo.
Nisikilize. Nisikilize. Mimi ni chapa ilale. Yaani ningekuchapa wewe, angekuja na mwingine ningemchapa. Sasa leo nikuharibia usichana wako, afu sikuoi. Wapo wahusika ambao watalala na wewe na watakuoa.
Lufingo, nielewe. Nimeamua mimi kama mimi. Kwani hutaki kunielewa?
Hichi ni kiapo kwangu kwamba nikimbikili mwanamke yeyote lazima nimuoe. Mimi ni chapa ilale. Baki, naona nataka kubaki humu ndani. Haya, baki. Hakuna shida. Usiamua bwana kukaa, kaa, kaa chumba ukipenda ghetto nini? Unajua ghetto ya amazing. Mimi chapa ilale bwana. Unaamua kukaa wewe kaa tu. Sawa, wewe kaa tu.
Ehe, shoga yangu. Naona jana tufika tu hapa tutakuwa na wewe na Lufingo wao mnamalizia. Kila tunavyorudi haujarudi na wewe. Kila tukija haujarudi. Nikasema leo huko hapatoshi.
Ni kweli nimeondoka na Lufingo. Lakini yaani hamwezi amini, pamoja na kuwa mnajua kwamba mimi kile kitendo sijawahi kufanya. Nafikiri mnajua mashoga zangu, nishawahi kuambia.
Shoga yangu kama nakuona. Na kama ule mchezo nauona mtoto wa kitanga wewe. Hebu tuhadisie hadisie.
Yaani hata huwezi amini. Nimefika mimi nimemkuta Lufingo yupo kitandani. Basi nikatoa nguo zangu nikavaa kitenge changu. Naenda kitandani, lakini yani hamuwezi amini, yule kaka amenikatalia hivi hivi.
Hivi kweli umeelewa?
Sio bure.
Mtanie. Lufingo hivi namjua mimi. Mtoto wa kiume kaenda hewani, kifua kifua, akipita na kwambia mtaani nitashititi zote. Na wewe unaambia uende nyumbani kwake, na chumbani kwake, uongo asikufanya chochote kile.
Pamoja na yaani kujitoa kwangu kote mhanga mimi sijawahi, lakini nimejitoa kimasomaso kwa sababu yule kaka nampenda.
Unakatalia.
Mimi nafikiri mmejua mashoga zangu.
Wewe bora kutuambia tu shoga zako.
Hivi mimi namefichaga kitu katika yule kaka jamani? Mimi jambo lolote kuhusu Lufingo mimi nawaficha. Yaani ukweli ndio huo. Amenikatalia katu katu, cha ajabu kaenda kuchukua nguo zangu na kunipa nivae.
Wewe utakuwa hivi. Shoga yangu.
Hivyo ndo nini?
Jogoo pandi mtungi. Upo?
Leo.
Wafina kutania?
Ila huwezi jua, mimi sikati tamaa mimi kwa sababu yule kaka nampenda nampenda. Nyinyi wenyewe mnajua.
Lufingo sio mzima. Eh?
Huwezi jua. Huwezi jua Lea. Ya jana sio ya leo.
Sasa kama jana ulifika chumbani kwake na ukavua nguo zote na yeye akashindwa kufanya chochote kweli, eh? Alafu tena siku nyingine tena aje aweze. Huyo ndo basi tena hawezi kitu, kashindwa tu kukuambia ukweli huyo.
Lea. Pengine hakuwa tayari, mimi sitochoka kwa sababu nampenda mimi yule kaka.
Shoga yangu pikipiki ndio hiyo kupanda mshikaki.
Wewe nawe. Yaani unaleta pikipiki badala ya kuleta taxi au bajaji unaleta pikipiki, yani tunapanda watu wawili.
Taksi tena unasikia kwenye ndoto shoga yangu. Wanaume wenyewe sasa hivi hawaonge, hali ngumu. Shoga yangu tutapambana na hali zetu. Boda boda mishikaki na tuhusu. Mimi nitakaa mbele, utakaa kwa nyuma. Utashika kiuno changu, utashika kiuno cha boda boda. Kazi yangu kutoa masa tu mpaka tukifika hatulipi nauli.
Hata wenyewe kwa.
Shoga yangu tukaenda chooni. Vipi shoga yangu?
Shemeji zangu hao wa ukweli. Niambie. Mbona sielewi tena? Vipi shemeji?
Yaani salamu ulivyoitoa, eti shemeji zangu vipi? Habari kama mwanaume kweli vile. Jali.
Mimi ni kidume na ni kidume kweli kweli.
Wewe kidume wapi? Una lolote. Kuna habari zako hazipo hapa mtaani? Habari zako zote ziko hapa. Tunakuangalia tu.
Kwamba
Jogoo hapa ndi mtungi.
wewe una uhakika unachokiongea?
Ha?
Sasa uongo.
Oi!
Fanya kidume, lakini kumbe hana lolote. Lufingo.
Halima.
Abe.
Siri ni ya watu wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Mtu mmoja anajiambiaje maneno?
Basi watu wawili.
Ya watu wawili, sio?
Ndio.
Sasa imekuwaje mambo yetu mimi na wewe ya chumbani leo yanafika kwa Lea, yanafika kwa Odo. Inakuwaje?
Mi wale mashoga zangu, mi nilikuwa naongea tu, yani nilikuwa naongea tu, mi sijaambia kwamba wewe labda hujafanya mapenzi, ila nilikuwa naongea tu kama vile mashoga zangu nawaelezea.
Siri ya watu wawili, tena zaidi chumbani. Sasa imefika mahali habari za chumbani umeenda kuzieneza mtaa mzima. Mmoja, wawili, watano, watu 10. Unanizalilisha kwamba mimi sasa sifanyi kazi. Jogoo hapandi mtungi. Ni kweli?
Basi sawa, sikia ngwambie basi. Hapa nje watu wanapita, twende ndani basi.
Hata waliponisema kuniambia jogoo hapandi mtungi ilikuwa ni nje, sio ndani.
Basi nisamee mimi.
Kwamba ujue siri ni ya watu wawili. Na siri ya chumbani sio ya kutoka.
Nisamee mimi basi. Nisamee mimi basi.
Nakusamee nini?
Usinifanyie hivi.
Nenda kuna kusamee bwana. Wala usilalamike. Wageni kama nyie hapa ndio sehemu yenu ya kufikia.
Kwani upoje? Mimi naomba nikuulize kitu. Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Halima, unataka kujaribia usichana wako kwa ajili ya nini?
Mimi ndo mwenye bikra na mimi ndo nilokupenda wewe. Unipende usinipende, mimi ndo nakupenda Lufingo. Kutolewa bikira mimi wala sioni ajabu. Mimi ndo nimekupenda. Kwa nini unielewi?
Mimi ni chapa ilale, siwezi kuharibia usichana wako alafu sikuoi.
Unajua mimi mtoto wa mwanaume mwenzio. Lufingo, kuwa na huruma basi hata na mimi. Kwa nini unautesa moyo wangu? Eh? Kwa nini unaniumiza?
Mimi sio muoaji, ni chapa ilale, mbona uelewi?
Sawa, sawa. Sawa, sio sikuelewi. Sawa, hata kama sio muuaji.
Samahani, unajua kuna Amina amesema anakuja, sitaki kukuta hapa. Ndio muda wake, ndio special. Walioanza mimi namalizia.
Kwaona unamaanisha kwamba mimi labda namuogopa wewe Amina?
Aha, ndio muda wake.
Unaniambia kabisa kwamba kuna mtu anakuja.
Amina anakuja.
Kwani mimi uniona na matatizo gani hapa? Eh?
Bikra, tatizo bikra. Bikra hiyo ikitoka hiyo, njoo.
Hivi ni mwanaume wa aina gani jamani? Au kweli jongo hapandi mtungi kweli? Yaani ni wachache sana wanaume kama hao. Kwa nini mimi najitoa mwanga lakini hanielewi? Kwani mimi nina kasoro gani hapa?
Naona sasa unaniwekea kiti hapa nikae, unanilazimisha nikae, sio?
Nimepokea story hapo kwa maana yangu ili tuongee.
Nasema.
Unajua Lufingo, mimi nahitaji unisamehe kutokana na maneno nilikuwa ninayoongea hayakuwa mazuri. Kwa hiyo ndio maana nikienda kufikiria nahisi nimekukosea sana.
Nikusamehe kutokana na maneno unaongea sio mazuri. Maneno gani?
Nilikuwa nikiongea kuwa jogoo hapandi mtungi, lakini kumbe sivyo ilivyo. Kwa hiyo naomba tu nisamehe kwa hilo kwa kweli.
Kwa hiyo leo tena ndo kukiri kabisa kwamba nikusamehe. Nisikilize. Na hili kwa kweli liliniumiza. Nikafanya kila njia. Kwa kweli jana umenisumbua sumbua, lakini nikasema ataingia tu. Ukaingia kwenye mtego wangu. Pa? Sasa habari nafikiri unayo. Kuanzia ule usiku mpaka asubuhi. Sasa labda nikuulize. Ni kweli jogoo hapandi mtungi?
Hapana Lufingo, naomba unisamehe kwa hizo kauli zangu nilizokuwa nikiziongea.
Sasa hii habari mimi naona kwamba nilifanya kwa vitendo ili nikuonyeshe kwamba mimi sio hivyo unavyonihukumu. Lakini kuanzia leo haya tuliyofanya usiku wa jana mpaka kuamkia leo asubuhi yanaishia leo.
Lufingo, mimi Usiseme hivyo.
Hapana, alafu ukiangalia sasa ni asubuhi, ni muda wa kazi. Tumekaa hapa.
Tuwe wapenzi.
Labda tu ukumbusho wako, labda ni call baadaye. Nitakupigia simu.
Lufingo, mimi naomba tuendelee mimi na wewe tuwe wapenzi.
Umenogewa tena? Sio?
Nakuomba Lufingo.
Nauliza umenogewa? Baadaye. Nitakucheck. Pigia simu. Ndio nimekuambia nitakupigia simu baadaye mchana, wewe ni check nitakupigia. Sawa? Na ile picha nitakutumia. Umepiga. Sio nataka picha ile. Ndio kabanda nakupiga. Sawa? Haya.
Bye.
Haina shida nakutumia. Haya baadaye. Poa poa.
Nadhani mpenzi wangu ile bichi umeifurahia.
Nimefurahia ndio.
Basi ile hii ni mwanzo. Na kuahidi mpenzi wangu nitakupeleka bichi zaidi ya ile. Kule kuna vitu vingi, kuna sehemu ya kuogelea, kuna sehemu panaitwa Forodhani. Sidhani kama ushafika.
Hata hii hapa naye bichi tumeenjoy, tumefurahi.
Ni kweli umeenjoy, lakini huko utaona vitu vingi zaidi.
Eti.
Nataka ufurahi zaidi ya hivi uliofurahi. Ibidi nikupeleke hapo ili uone bichi zilivyo.
Haya. Samahani kidogo. Chosti, samahani.
Bila samahani.
Maana ulivyopita pale nikaona unatabasamu, ghafla lile tabasamu likawa limekatika. Nahisi kama yule mwanaume wako.
Sio hata mwanaume wangu yule. Ndio kwanza mwanaume wako ndo namuona na siku ya pili. Tukuona penzi lenu, yani jinsi mnavyofurahi nini. Na mimi mwenyewe natamani. Lakini dada yangu yani tukikuelezea ni mwenyewe wote hata kuamini. Huko wenyewe nilikotoka mwanaume kanifukuza ndani ya gari na kunitimua nje. Natamani na mimi nipate mapenzi kama hayo, lakini
Basi pole shoga yangu, nyamaza kulia, hao wanaume tu.
sawa dada yangu, nimekuelewa.
Shoga yangu, baadaye.
Haya, haya.
Shoga, vipi? Mara ya kwanza nimekuja nimekukuta upo. Sasa hivi narudi nakuta unalia. Nini tatizo?
Haya, acha tu shoga yangu. Yaani nimekuwa na Lufingo ndani ya gari. Lufingo amenifuka, amenitoa kwenye gari.
Shoga yangu pole, usijali, usilie kabisa. Hao ndo wanaume, wanaume ndo jinsi walivyo, wana mwanzo mwisho hawana. Kwani nao unamng'ang'ania nini? Si umwache tu.
Lakini wewe mwenyewe unajua shoga yangu jinsi ninavyompenda Lufingo, nampenda yani ndani ya nafsi yangu kutoka moyoni, japo kama nilivyokuambia kwamba mimi sijawahi fanya hili tendo hata siku moja.
Basi shoga yangu nyamaza, nimeona tu mwende ndani ukapumzike. Fungue mlango, uje ingia tena ndani.
Bado.
Basi ingia tu ndani ukapumzike shoga yangu, umesikia? Usilie wala usiwaze sana kuumiza kichwa chako.
Sawa.
Sio unalia basi.
Shoga yangu, mimi mwenzenu Lufingo kanishinda. Maana nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimeenda kwake usiku, mchana, lakini msimamo wake ndo ule ule. Kweli Lufingo hana nguvu za kiume.
Lufingo ana nguvu za kiume. Ama kweli Usilolijua ni sana usiku wa kiza. Tena litakusumbua.
Unamaanisha nini sasa?
Hebu subiri kwanza, kuna simu ya muhimu naona inaingia hapa. Halo mpenzi wangu. Hivi umejuaje kama kuna watu muda kama huu wanalia kwa sababu ya mapenzi, eh? Na wewe unanikumbuka mimi. Alafu kuna ile picha tulopiga jana, nilikwambia unitumie, moja nitumie sasa. Subiri niangalie. Mwa mwa. Subiri.
Nionyeshe basi huyo shemeji. Nionyeshe nimuone.
Ishi hapo hapo. Viko vya kuoneshana, vya kuambizana na vya kushia, lakini sio mapenzi. Mambo ya mapenzi yani haingiliwi na kitu chochote. Siwezi kukuonyesha mume bwana wangu, mume wangu siwezi kukuonyesha. Nampenda. Tena nampenda sana, nampenda sana Lucas, nampenda tena nampenda kupita kiasi.
Shoga yangu, kumbuka kwamba kuna leo kuna kesho. Mimi sio kusema kwamba eti labda nataka nimuone, labda namtaka huyo shemeji. Lakini utakaponionyesha akinitongoza najua huyu ni shemeji yangu.
Shoga yangu, sasa nikwambie shoga yangu, siwezi kukuonyesha hata siku hii moja, nampenda.
Lea. Hebu nimuone.
Hata siku Sikiza nikwambie, kama ni ushoga utaishia hapa hapa, sawa?
Lea.
Tuheshimiane shoga, kama ni ushoga naona tuishie hapa. Sawa?
Lea, kumbuka tumetoka mbali Lea.
Mbali hiyo maka.
Asa maana unaondoka inamaanisha kwamba hii hela yako haitaki au?
Nakwambia vipi hiyo hela hiyo chukua kwa mikosi. Maana naona imekuja kwenye pua.
Aha.
Ah. He?
Wow.
Wewe bado upo? Wewe. Vipi? Mpaka nilikupisha ukaenda ukaoga, ukavaa.
Nimeoga, nimekaa na kusubiri hapa.
Unasubiri vipi tena?
Sasa sina kusubiri jamani, mpenzi wangu.
Wewe ndo kwanza ulikuwa mtu wa kwanza. Maana najua wanawake nyinyi bwana mkiingia kuoga tatizo. Nilikwambia mnaenda kaoge kwanza. Umeoga vizuri, na nimekuacha unavaa. Kwa mimi nikajua hapa sitakukuta. Ushaondoka.
Afu jua nini? Yaani kwa mara kwanza, lakini yani nimekupenda sana na hata yani nyumba yako ni jinsi ilivyo nimependa, nahitaji niishi na wewe hapa.
Umependa mazingira kwa mara ya kwanza kukutana na mimi. Sasa unataka uishi hapa. Mimi nilieleza ukweli kabisa. Si kwa ajili ya kukuoa, si kwa ajili ya kuishi na wewe, wala sikupepesa mimi kwamba nianze kwamba oh Loveness mimi nitakuoa. Najua wanaume ndio wanatumia kauli kubwa sana hii kwamba akimkuta binti anaanza soga ya kwanza nitakuoa, akishampata lakini sio nia yake ile. Lakini mimi nia yangu nilikwambia nahitaji kufanya mapenzi na wewe. Ulisemaje?
Lakini mimi nimeshakupenda tayari. Na nahitaji niishi na wewe.
Dadangu Loveness, na jina lenyewe hilo la mashetani hilo Loveness, jina lenyewe tu la mahaba. Sikiliza nikwambie, hebu acha. Hebu sasa badilikeni kwamba mtu anapokueleza ukweli kwamba hakuhitaji kukuoa. Sasa wewe ulikuwa una hiari kuja hapa au kutokuja. Na hii kweli kabisa wanaume sisi tumekuwa waongo, tunawadanganya sana kwamba najua kabisa mimi usioi. Ila naanza unajua nitakuoa, lakini ile ni swaga. Hebu jaribu mnavyoongea na mwanaume mnamwangalia hata usoni kwamba hii sasa ni swaga kwa sababu tu anipate. Sawa, lakini mimi sikutaka kuwa wanaume kama hao. Sasa king'ang'anizi tena hapa kuna nini?
Kwa unitaki, si ndio?
Ndio, yani mimi sikupendi kabisa. Yaani mimi nilikuona tu nikakutamani kwa wakati huo na nikakueleza kwa sababu ya tamaa yangu kwamba njoo tu penzi, hakuna kitu kingine. Karibu. Unaona sasa. Yaani leo sijui. Karibu, angalia kule, geuka uangalie huko.
Sawa.
Sawa.
Mimi naenda.
Angalia sawa sawa sawa. Hey, haya karibu. Bwana, sitaki ugomvi hapo, taratibu hapo. Sitaki ugomvi mimi. Mimi ugomvi sitaki kabisa. Haya ya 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 ya.
Loveness. Umesikia hilo jina? Nilivyokuwa zuri. Loveness. Mimi ni kidume bwana. Nafikiri hata ulivyokuja kwenye mechi yako uliiona, ndio maana sasa nimekufanya uje tena.
Pamoja na hayo ndio unifanyie hivi?
Ehe. Tatizo ni kwamba mlikalili vibaya. Mimi nilikuwa nachukua demu usiku. Saizi ndio muda wa kutoka. Nyie mnaamka, mimi nishatoa demu kuanzia saa 1. Unaona sasa saa 1 hii. Ashatoka. Mnaona naye saa ngapi? Kwa mkajua sasa ili jana ume ili jogoo hapa ni mtungi. Vipi kwanza shughuli yangu? Hebu tuachane kwanza nayo.
Ulivyonaonyesha.
Shughuli yangu vipi ile ya jana? Imekuchanganya mpaka umerudi tena. Hebu tuachane na hicho kilichopita. Vipi shughuli yangu ya jana? Sikiliza wewe nikwambie kitu.
Umenogewa.
Mimi kiukweli nilikuwa sina mapenzi na nyie kabisa. Hata ukiingia kwenye kichwa changu leo ukakibomoa hapa, mimi hakuna mtu anaitwa Odom, hayupo. Yaani sasa hivi chapa lapa. Nenda bwana wewe vipi na nenda bwana nini? Kama picha la Kihindi tan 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 tan.
Kwani umefuata nini hapa?
Msigombane tu hapa. Wewe atashinda ndo aje hapa. Naona Tanga leo kashinda hapo. Hey, hey. Yes. Evanda kashinda. Chezea wewe. Vipi? Karibu. Nimesema karibu. Tunaingia mzigoni. Sasa je, ndijua. Ndo salama. Hiyo ndo salama. Eh? Salama. Haya niambie.
Unajua kichonileta?
Bwana mimi sikuhitaji. Na hata huyo nimemwambia simuhitaji. Ni mtu mmoja tu ambaye angalau ana heshima kidogo hata hapa mtaani. Ana heshima hata kuitwa mwanamke. Ni mtu mmoja tu anayejiheshimu ni Harima.
Odi.
Kuna mtu umeongozana naye au?
Odi.
Kwa sababu ya haya mambo tena.
Sasa Halima, mimi nifanye nini?
Wewe. Kwa hiyo unataka uniharibie mimi mshenzi ni? Karibu mama yangu.
Asante. Vipi?
Ah, poa.
Niambie.
Ah, nashukuru Mungu. Vipi habari yako?
Nzuri zangu jana.
Poa, nzuri, tunamshukuru Mungu.
Unaendelea?
Ah, sio mbaya kwa kweli.
Kama unaendelea vizuri.
Yeah.
Ah. Hey. Yaani mimi moyo wangu burudani.
Nashukuru sana kwa upendo wako bwana.
Unaendelea?
Asante sana kwa kweli. Mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu kwa kweli. Haya, karibu.
Asante, mimi nishakaribia.
Yeah. Unajua wakati mwingine napata shida ila nisamehe. Mimi heshima hiyo ya kwako mimi sina kabisa. Mimi ni mtu ambaye kwa kweli nikijiangalia ya moyoni kwangu na mambo unayoyafanya, yani naona kabisa hapo napotaka kuingia kwako ni kwamba naenda kuharibu kitu ambacho nakuharibia hata wewe.
Hivi kwa nini unionee huruma? Kwani unautesa moyo wangu?
Sasa mimi sitakuoa Halima.
Sawa, kwani usiponioa tatizo liko wapi?
Nenda bwana. Ah.
Haya bana.
Nenda bwana, nenda bwana. Ah.
Sawa.
Ah. Nenda bwana. Ah. Nenda bwana. Ah. Mambo gani mengine wewe? Ah. Ah, wewe toka huko sasa, na umekaa hapo unaona hapa nimeokoa misala hapo na kakatu hapo. Haya, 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 haya. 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 Kwa kuleta matatizo mimi. Nenda bwana, wewe vipi bwana, tuondoke bwana. Wewe shika nenda bwana.
Kwani ninavyokuchukia.
Ndio nichukia sana Mungu apendapo.
Hivi wewe unajidai nini sasa?
Mwanamke ninajiamini, mwanamke na tashitati zangu mjini huko.
Hivi wewe Lea, wewe si ndio uliosema kwamba jogo hapa ndio mtungi? Kitu gani?
Mashallah, at least najitahidi. Manake nimemnogeshea hatari.
Umekwisha hadhi kwa kujileta mwenyewe kwa mwanaume. Lo, tuache sisi tunaotakiwa.
Sasa mimi na wewe alikushazi nani? Eh?
Hebu niangalie kwanza.
Mwanamke wa Kipogoro, wa Morogoro, eh?
Nicheki kwanza. Au kwa sababu nipo kwenye dira, unioni vizuri.
Sasa sikiza nikwambie wewe mwanamke, kama unajifanya una shombo, wewe mwenyewe umezaliwa na samaki, upo? Ni dili huo? Eh? Ni dili.
Dili sana.
Ungekuwa kwenye meno watu wakatabasamu.
Dili, wewe umeuonaje?
Mwenyewe sikuogopi vile vile.
Huyo huyo.
Ungekuwa vikoni. Mama yangu wewe huyo.
Lea.
Eh, huyo huyo. Huyo huyo.
Sasa unagombana nini? Hapo wanamtaja Lufingo.
Sijataka kukaa, umeninyanyua juu kwa juu.
Ulikuwa unatakaje?
Si rafiki yako?
Ha? Wewe kaka vipi? Wewe uliona wapi urafiki wa mwanamke na mwanaume? Uliona wapi urafiki wa mtoto wa kike na wa kiume? Hivi kila siku kiguna njia huku, kila siku kiguna njia huku. Unafuata nini?
Unajua mimi nimekuwa kuheshimu sana. Na kwa sababu ya yote, kwa sababu mimi nilikuwa nakuheshimu.
Wewe una nini?
Wewe mwanaume suruali. Halafu uko unakotaka twende. Tunaenda kufanyaje? Tunaenda kufanyaje? Na kati wewe hivi. Unaenda kunifanyaje? Afadhali nitafute mwanaume mwingine. Maana yeye sio mwanaume. Au kwa sababu umevaa suruali? Wewe si kama mwanamke tu.
Unanitukana sasa.
Sio nakutukana. Nakwambia ukweli. Kwa Halima, kwa Halima. Unafuata nini? Mimi sitaki. Na iwe leo mwanzo na mwisho.
Twende.
Kufanyaje sitaki?
Wewe twende.
Kwa nini unalazimisha na kwangu? Kufanyaje?
Si ndio twende?
Kufanyaje? Na kati wewe kama mimi unaenda kunifanyaje kwa chumbani kwangu?
Twende huko. Wewe twende. Nimechoka kutukana, twende. Twende. Msa inaisha hiyo.
Hayo inaisha.
Eh. Haina shida bosi wangu.
Wakina kaka, habari zenu?
Salama karibu.
Mzima. Mbona umeshangaa? Alafu umeguna kama vile umeona sijui kitu gani.
Hatuja kutembea na wanawake hapa. Zaidi wanawake tuwazoea, saa hizi sio muda wao wa chakula.
Sasa hivi kwa mfano ungepokea simu yangu, mimi ningekufuata huko.
Ah, kimezima hichi. Muda wa kazi hataki usumbufu bwana. Haya, karibu.
Aha.
Karibu.
Mimi kilichoniletea hapa kikubwa ni kuja kukuomba tu msamaha.
Msamaha. Msamaha, msamaha. Msamaha, msamaha nini?
Mimi najua nimekutukana sana. Nimekudharau sana kukwambia kwamba wewe sio mwanaume. Lakini kwa swala ambalo limefanyika jana, na ndio maana nikakutafuta ili kukuomba msamaha.
Sio umenitukana sana, umenitukana kweli. Hauwezi ukafikia mahali wewe hapo ukasema mimi na wewe ni sawa. Yaani mimi mwanamke ni mwanamke. Wakati mimi ni mwanaume. Alafu unasema mimi na wewe si sawa tu.
Mimi najua nimekukosea na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha.
Katika dada ambaye nilikuwa namheshimu mtaani ni wewe. Ni dada ambaye ukivaa unavaa mavazi ya kujistiri, huna makundi makundi, kutembea kwako ni heshima tosha. Nilikuheshimu sana. Lakini jana umefanya kitu ambacho hata mimi nifanye ambacho sikustahili. Mimi najua dada umejitunza. Eh? Na ndio maana sikutaka yale kuyafanya. Mimi sikuchukulia kama wanawake wengine. Lakini leo hii imefika mahali nimefanya kitu ambacho kwa ile jana jioni sikukipenda. Umenilazimisha kufanya mapenzi ambayo mimi sikustahili. Nilikuheshimu dada yangu. Haya. Awali ya yote, mimi sikuoi. Kwa kweli kukuoa itakuwa ngumu sana.
Mimi siwezi kukulazimisha kunioa. Unioe usinioe, hiyo ni hiari yako.
Ila tu kitu kimoja nikupongeze. Kwa kweli kwa dunia sasa kumpata mwanamke ambaye yuko solid ni ngumu kidogo. Ila kwa hilo hongera sana dadangu. Kwa kweli hongera, umejitunza. Ila mimi lazima nioe, mimi ni mwanaume kwa kweli, lazima nioe. Kuoa ni lazima, siwezi kukimbia swala la kuoa. Ila bado kwa kweli bado. Bado sana.
Sawa.
Haya, mimi nashukuru. Karibu. Wewe unaweza ukaenda sasa. Acha sisi tufanye kazi bwana. Si unajua tena.
Kwa hiyo unanifukuza.
Ah, unajua kabisa asiyefanya kazi hata maandiko sasa hapa tunafanya kazi. Wewe Msa, naona tuwatoa macho bwana. Sio shemeji yenu huyu.
Ah, kweli shemeji yetu huyu.
Ah, wapi?
Inawezekana kweli?
Ah, ye.
Haya kina kaka, kazi njema.
Nenda bwana. Ah.
Haya bana.
Ganda gandana bwana hapa mpaka maofisini nafuatana fuatana hapa. Wewe. Hii. Una matatizo gani wewe? Wewe.
Unajua sio mara ya kwanza. Hata jana pia. Mimi nipigia simu nikupo niko naye.
Ule muda ambao nikusema nikutumie na picha.
Ehe. Yaani pale unanitumia picha na iangalia hivi, hapo akanipokonya.
Hakuiona.
Tukaanza kumenyana, kwa bahati nzuri kuiona. Nikawahi kumpokonya. Yaani angeona sijui ingekuwaje.
Lakini haya yote kwa ajili ya nini?
Tatizo wewe nawe umezidisha utundu, unavuruga watu vichwa, unavuruga watu vichwa. Yaani mimi kukaa dakika 2 bila kukuona wewe, yaani sijajisikia raha kabisa.
Hivi nafikiri siku 2 au 3 zimepita au mpaka 4 hivi. Nilikwambia nini leo? Nilikwambia mimi na wewe inatosha. Yaani ni mwisho. Kweli kabisa. Unajua mimi kiukweli kabisa huyu mwanamke ambaye unamuona Halima mimi nishaanza kumpenda. Nampenda kweli. Sio masiara. Kwa siwezi nikawa nachanganya changanya habari hizi. Mmekaa tu kidogo mnapata kama kumbukumbu. Kama kumbukumbu.
Lufingo. Nini?
Yache.
Mbona hivyo lakini Lufingo, kwani upoje?
Wewe ni chapa, yani nimeshakuchapa umelala.
Kwani chapa ilale?
Yes.
Lufingo, unakumbuka ahadi yako ulioahidi wewe kwamba mwanamke ukibikira lazima utamuoa?
Sina kawaida ya mwanamke kutembea naye na nikaudia tena.
Sawa, nimekung'ang'ania.
Nilikwambia sina mpango wa kukuoa. Uliniforce.
Sawa, nimekuforce.
Kwa hiyo kwenye idadi ya chapa ilale, umelala huko.
Lufingo, Lufingo. Lufingo.
What?
Lufingo. Mwanaume aina gani? Najitahidi, yani najitahidi lakini hata sijui nifanyeje au na matatizo gani? Kwani mimi nina kasoro gani?
Hivi mimi najua dini vizuri kuliko hata kitu chingine. Kitu gani kimenishawishi mimi mpaka nimeamua kwenda kuzini? Kweli nampenda yule Lufingo lakini yani sijui shetani gani ambaye ameniingia mpaka nimeamua kwenda kufanya lile tendo ambalo sijawahi kufanya. Na mimi naijua dini vizuri na dini hairuhusu kabisa hayo mambo kwenda kuzini, lakini mimi nimezini. Najua nimekukosea Mungu wangu, ila naomba nisamehe, ni mja wako. Hakuna mwingine yoyote ambaye namtegemea zaidi ya wewe Mwenyezi Mungu. Kwa hichi nilichokifanya na kile mbele yako, msamaha.
Nini bwana?
Bana tulia. Sitaki nisikufanyie hivyo.
Usifanyie hivyo ni
Bwana, hebu toka Lufingo nini? Mbona una mambo ya ajabu ajabu?
sasa nimekukumbuka jamani.
Umenikumbuka nini?
Wacha wasiara bwana.
Mimi sitaki bana, mimi sitaki.
Hebu tuende basi.
Twende wapi?
Twende basi.
Twende wapi?
Yaani nimekukumbuka mpenzi wangu.
Sasa ukinikumbuka?
Nishazibua asili, sasa ni kupita tu.
Sasa ukizibua?
Ni kupita tu. Twenzetu.
Kwa hiyo kwa sababu umeona umeshazibua, unataka kupita tu.
Twende basi.
Tuende wapi? Niache. Tuende wapi? Wewe kila ukikanyaga hapa mapenzi. Kila ukikanyaga hapa mapenzi. Unajua nimechoshwa na mambo yako.
Hivi ni Halima ambaye anayemjua mimi au kuna mwingine?
Halima yule wa zamani sio wa sasa.
Wewe si ndio unalia Lufingo, Lufingo. Jamani Lufingo, leo unaongea nini wewe?
Ninachokitaka sasa hivi hapa. Ukija hapa, Halima tukae chini tuongee masuala ya maisha. Halima tunaenda lini kwenu napeleka barua?
Sasa isubirie hiyo barua.
Nenda, nenda.
Mjinga wewe. Nenda naye, nenda hivi.
Nenda, nenda bwana.
Rafiki.
Sasa rafiki, hiyo panga hiyo.
Hili panga rafiki hapana tatizo.
Rafiki panga hiyo naogopa.
Hili panga rafiki usiogope, sawa? Hakuna kuogopa rafiki. Hii inakaa huku. Sawa rafiki? Hapana ogopa rafiki.
Sawa rafiki.
Sawa? Haya mzungurura.
Rafiki, mimi nimekuja.
Ndio rafiki.
Mpenzi wangu anaitwa Harima. Nampenda. Nampenda sana. Ameniacha. Na mimi bado nampenda.
Rafiki, hiyo hapana tatizo. Sawa? Kwangu mimi rafiki hakuna tatizo. Umenielewa rafiki?
Nakuelewa rafiki.
Tatizo ni dogo sana kwangu mimi rafiki. Fanya kazi sisi parudi sasa hivi.
Sawa. Sawa.
Sawa rafiki?
Sawa.
Hapana tatizo. Sema rafiki. Tatizo kidogo. Unaweza kupata burugu kidogo.
Ah.
Unaweza kutabaruku kidogo rafiki, sisi fanya kazi. Sawa rafiki?
Sawa.
Rafiki.
Hii hapa.
Hapana, toa hiyo. Hapana, toa hiyo. Toa.
Hii hapa rafiki.
Hiyo rafiki hatutaki. Toa hiyo, toa. Toa. Sisi hatutaki hela hiyo. Sawa? Tunataka zile ndogo ndogo zile.
Hii rafiki.
Kama hiyo rafiki unaweza kuweza.
Hiyo.
Sasa rafiki, hapa sisi fanya kazi. Rafiki, utakapofanikiwa kazi hii rafiki unaweza kuleta hata maziwa. Sawa rafiki? Tatizo lako ni dogo sana rafiki.
Nashukuru.
Sawa? Haya.
Nitapata leo leo mama yoyo.
Hii leo leo unapata mama yoyo inakuja nyumbani. Sawa rafiki?
Sawa.
Hii tatizo dogo sana kwangu.
Huyo rafiki ndio Harima wangu huyo rafiki. Mwenyewe. Huyo rafiki.
Aya, rafiki. Sisi hapana weza kazi. Sisi hapana weza kazi rafiki. Hii mtu ni mzito. Hii hapana weza kazi.
Kwa nini?
Sisi hapana weza kazi rafiki. Hii mtu anajijua sana Mungu. Sawa? Sawa. Sisi tunashindwa kazi. Tunashindwa kazi. Tunaletea matatizo sisi rafiki. Sawa?
Rafiki ngoja.
Hatuwezi kufanya kazi rafiki. Sawa?
Naongeza na nyingine rafiki.
Rafiki, nini tatizo zito rafiki? Huyu mtu mzito anajaza na Mungu.
Si ndio huyu rafiki, huyu hapa kwenye kioo, huyu ndio mwenyewe Harima rafiki.
Huyu mtu anamjua sana Mungu. Hapana weza kazi hii. Hapana weza kazi rafiki. Naomba utoke rafiki. Toka rafiki. Nataka kufanya matatizo hapa rafiki.
Unajua kiukweli nimefurahi sana tulivyoonana siku ya leo.
Lakini Dani, tuna mke.
Ah, mwanamke gani? Mke gani? Mimi sijaoa. Yaani kimwili changu hichi na jinsi nilivyo. Au unamwongelea yule dada nilikuwa nimekaa siku zile tuko naye pale?
Ndio.
Ah, hiyo tulikuwa tunacheza karata pale. Tumemaliza kucheza karata.
Dani,
Kweli amini.
Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu.
Naelewa. Eh?
Basi sawa, hamna shida.
Kweli umenilizia? Unanipenda eh?
Ndio.
Nashukuru. Nashukuru sana. Tutaenda nyumbani au tunaenda hotelini?
Ah, bwana hotelini mimi sina. Ah, sijui basi twende huko hoteli. Watu tunaenda hoteli gani sasa?
Ah, tutaenda tu hoteli. Hoteli yoyote tutaenda.
Basi sawa.
Au sio wewe?
Sawa.
Ah, nimefurahi sana.
Mwenyewe nimefurahi.
Maki usinihangaishe wewe. Eh?
Mwanamke anatakiwa.
We, hebu achia. Wewe vipi?
Wewe vipi brother wangu? Vipi? Wewe unaingiliaje mapenzi ya watu?
Kwamba mimi nitatafuta mwanaume mwingine kwa sababu kama kukubembeleza
Usimshike hivyo. Unamfanyia hivyo vipi wewe brother?
Tafuta mwanaume mwingine ambaye ataniridhisha, ambaye anajua thamani ya mwanamke.
Kweli kabisa.
Wewe vipi bwana?
Haya, ongea. Mimi nakusikiliza.
Mnagombana nini? Mnagombana nini?
Wewe uone kinachofanyika hapa?
Kwa nini unamsukuma mwenzio?
Si anatuharibia mambo yetu.
Sikia nikwambie Dani.
Wewe sikiliza nikwambie. Sikiliza ndugu yangu. Wewe sema nikupe shilingi ngapi, achana na mwanamke.
Baby. Fanya basi twende.
Bwana, mbona wewe vipi bwana, toka hapa bwana. Ah.
Wewe vipi wewe blaza?
No,
Mimi wewe. Vipi?
We Dani.
Wewe blaza utaumia.
Dani, Dani.
Unajua?
Hebu amka.
Wewe naye vipi twenzetu bwana?
Amka, amka. Ah, subiri, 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 subiri Dani.
Twende, twende. Nisubiri nini?
Nisikilize, nisikilize.
Ah, tunapoteza muda. Huyu ni mtu gani?
Hebu nisikilizeni. Hicho ndo nilichokuitia hapa kama ulikuwa hukijui. Na nimemuona Lufingo kapita hapa, nikajua lazima atakuja hapa. Kwa hiyo mimi naona ukweli ndio huo, sina mengi. Sana vijana nini? We Dani, we Dani, Dani.
Toka.
Sasa na vijana nini?
Toka. Toka hapa. Kumbe unanizalisha hapa mtu wenyewe hata upendi. Toka huko. Usifanye hivyo siku nyingine, utaniua.
Lakini sasa si Mkristo.
Ah, Mkristo kitu gani? Kwani nyinyi Waislamu mnaabudu dini gani? Au mnamwabudu nani? Na sisi tunamwabudu nani?
Mungu. Mungu.
Basi mimi naamini kuwa Muislamu.
Kwa hiyo Utakubali kuitwa Yahaya?
Mimi nitakubali kuitwa Omari. Mtoto kama wewe. Mimi niko tayari kabisa kuslimu.
Kweli?
Simeita kuslimu. Mimi niko tayari.
Ndio. Basi sawa.
Sasa mimi mzima kabisa.
Mzima lakini.
Kawaida yangu mimi kwa kweli kupendeza ni kawaida yangu.
Sio kudamshi huku. Natoka
Sasa sikiliza basi. Maana nimeona Lufingo umedamshi, Lufingo umependeza. Sasa sioni hata kinachoendelea. Haya, ongea basi ukiwa umeweka mikono hivi chini, eh? Sikuelewi. Haya, ongea.
nikwambie.
Nimesema haya yote ushafanya, umesema umedamshi, umependeza, nikakwambia kawaida yangu nimevunja suti. Sasa ukaendelea ukaendelea, nikamwambia sasa ongea sasa.
Yaani unapenda utani muda wote, mtu utani.
Sio utani.
Kwani Lufingo?
Sasa usiniwekee mkono, ongea na kusikia Lea.
Kwani Lufingo? Mimi na tuliongea nini?
Nisikilize basi. Naona kama utapoteza muda. Ni kwamba Lea, siku tuliyokutana ile hairudii tena. Na niliyafanya yale sio kwamba nilikuwa nakupenda, mimi nilikuwa sikupendi. Kutokana na mdomo wako huu ulikuwa unachonga sana. Siwezi kurudia tena upuuzi kama ule. Ninayempenda mimi ni mtu huyu mmoja anaitwa Halima. Sawa sawa. Habari zilishia pale kitandani.
Leo hii ndio sina hadhi.
Sio leo. Mdomo wako.
Wewe unajitapa?
Sio najitapa, nakwambia ukweli. Nikuulize swali. Vipi? Hapandi au
Hebu acha utani basi.
sio utani? Sikupendi.
Lakini sio mwanzo wewe unakuwa.
Wewe nimekwambia niache, mbona uelewi?
Welea. Kuna nini kinaendelea hapa?
Mimi nashangaa rafiki yako kaja hapa mara kaniita Lufingo, mimi nikaja. Unajua mtu akikuita usikatae wito. Nikaja, mara ameanza kunishikashika, mara shobo nyingi nini? Mimi sielewi yani.
Hivi Lufingo, mimi yule si shogangu?
Najua sana.
Eh? Sasa haya mambo gani mnafanya hapa?
Niamini ninachokiongea. Ila nisikie, nilikuwa nilichotaka kuja kusikiliza.
Ah, hebu niache, usinishike.
Nisikilize basi.
Nikusikilize nini?
Nisikilize basi.
Sitaki, niache bwana, nimekwambia. Niachie basi afu unaongea.
Nisikilize basi. Mimi nilichokwenda kuja kwako nisamehe.
Lufingo, unanikosea adabu.
Nisikilize. Nisikilize.
Kwa nini lakini?
Naomba unisamehe Halima.
Kwa kweli umevuka mpaka.
Ila haya yote umesababisha wewe. Siri ya chumbani ukaitoa kwa wenzako. Ulishindwa kuficha siri na ulishindwa kuvumilia.
Kwa hiyo mimi siri ya chumbani nilivyoitoa kwa wenzangu, ukaona kwamba umalize kabisa, si ndio?
Nisikilize vizuri. Kwa matusi yale mtaani nilipokuwa natukanwa mimi, nani angekubali? Niliwaonyesha kwamba mimi ni kidume. Ila yote kwa yote nisamehe. Naomba unisamehe.
Hapa nikusamee nini? Nikusamee nimekukuta shoga yangu, nikusamee umetembea na shoga zangu, nikusamee nini?
Nisamehe kwa kutembea na rafiki zako na nisamehe kwa sababu nimekukwaza. Mtu anapoongea ukweli anatakiwa asamehewe. Nisamehe. Wewe una swali. Sidhani kama utashindwa kunisamehe kuhusu hili.
Kwa unamaanisha mimi niache kazi, si ndio?
Hilo ndio jibu haswa.
Mimi nafanya kazi, ni jukumu langu kufanya kazi. Eh? Mambo mengine tunasaidiana. Shida ipo wapi?
Hapana. Mafahali wawili hawezi kuishi hivi. Kazi unatakiwa uache ndipo tuende swala la ndoa. Kama hutaki kuacha kazi, basi na ndoa hapa hakuna.
Kweli wewe inakuingia akilini?
Halima.
Eh?
Halima.
Ushawahi kulala na njaa?
Si ndio itakuja mwisho wa siku hatujaingia kwenye ndoa, nikifika basi nakuta chakula. Sasa tukiingia kwenye ndoa, sasa kuna vitu viwili hapa. Viwili au vitatu.
Labda una jingine lakini sio wewe.
Ndio hii.
Au una nia labda ya kunioa?
Nakupenda haswa.
Hivi Lufingo, mimi nataka nikuulize swali. Kwa nini wewe kila siku wewe mimi wa kuninyanyasa? Likitoka hili limeingia, likitoka hili limeingia hili.
Mimi siongei. Nafikiri umenielewa. Una maamuzi Halima. Kazi, ndoa au turudi kwenye chapa ilale, kwa sababu kama hutaki kuacha kazi utaendelea na maisha yako kule. Hapa ndoa hakuna. Kwa mwisho wa siku nitakuwa na chapa mbele, chapa mbele, kwa itakuwa ni chapa ilale. Kwa kazi kwako, turudi kwenye chapa ilale, tunagusa hatulali, alafu tutaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo ndoa hapa hamna, yaani ujue kabisa ndoa hakuna, lakini maamuzi ni yako mama.
Nakupenda mamangu, kunywa. Kunywa, acha hasira.
Unipenda gani bwana? We kila siku uishi vikwazo, kila siku uishi maneno.
Basi nimemaliza.
Kweli?
Nishamaliza bwana.
Yaani wewe unafanya tu mambo ya kusudi kwa sababu unajua kabisa kwamba mimi nakupenda ndio maana unafanya makusudi. Sawa, haina shida.
Unaacha kazi, sio?
Sawa, sasa nitafanya.
Hapo sasa. Hapo.
We Odo, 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 Odo. Haya, unaenda wapi? Na wakati mimi nakupisha hapa upite.
Hamna dada. Yaani wewe. Vipi dada?
Safi za kwako.
Safi, nikupa nakuja kukufuata.
Sasa kama ulikuwa unataka kuja, mbona ulikuwa unataka kunikimbia?
Pale nikupa nimejikwaa tu kidogo na wala nikupa hata sigeuki.
Haya. Ulikuwa unasemaje?
Yaani dada, mimi Lea alichonifanya mimi.
Kakufanyaje wewe Lea?
Mimi kunichukulia bwanangu Lea.
Anaitwa nani wewe mume?
Yaani wewe acha tu. Lakini nishamsamea, haina haja. Sasa nishapata mwanamume mwingine.
Kwani ukiniambia mimi kwamba anaitwa fulani, shida ipo wapi?
Hamna.
Mimi mbona Lufingo mnamjua?
Hamna kitu. Yaani achana naye.
Wewe Lea, njoo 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 njoo.
Yaani najuta kupita njia hii.
Yaani huyu
Najuta kupita njia hii. Mtu nuksi huyu. Nafikiri dada.
unajua nyinyi siwaelewi nyinyi. Siwaelewi hata kidogo.
Mbali.
Niambie, Odo. Lea nafikiri ndo huyu hapa. Eh? Eti Lea. Nyinyi mna nini?
Ya dada haina hata haja kuongelea na huyo mtu wenyewe. Kwa sababu mtu wenyewe nishamwachia, mwache tu. Kwa nini?
Ah, sawa. Ila mnajua mimi mwanaume mnamgombania mimi namjua. Sisi mnamgombania Lufingo nyinyi? Au sio nyinyi? Eti Odo. Si mnamgombania Lufingo nyinyi? Mimi habari zenu zote nazo. Ila kwa sababu sipo kama nyinyi ndio maana yani nipo tu. Lea, unakumbuka nilikukuta jana pale kwenye kichochoro la Lufingo, alafu ulivyoniona tu ukanikimbia. Maanake ndo nini? Napita pale na safari zangu na wakuta mnagombana, lakini katika gombana yenu nasikia tu jina Lufingo Lufingo. Mlivyoniona tu kila mtu kala kona. Sasa sikizeni niwaambie kitu. Lufingo alitaka kuwaonyesha kwamba yeye ni mwanaume lijali. Mlijua mimi taarifa kwamba sitozipata? Mimi taarifa zenu ninazo muda mrefu, muda mrefu sana, ila nilikuwa nawaangalia tu. Najua ni nyinyi ni mashoga zangu wa muda mrefu. Nataka nifute ule msemo wa kwamba mimi niliwaambia mwenye kwamba mimi nina bikra. Lakini kwa sasa ile bikra Lufingo ameshaitoa. Na Lufingo hakuna anempenda hata mmoja kati ya Odo wala Lea. Yaani kizuri zaidi ameshawafunua, hana mpango na nyinyi kwa sababu Lufingo ameniambia yote yote. Yaani baada ya kumkuta jana na Lea, Lea akakimbia. Lufingo hajanificha kitu hata kimoja. Kwa hiyo nawasikitikia sana kutoa utu wenu kwenda kumuonyesha Lufingo, alafu Lufingo hana shida hata na nyinyi. Ameniambia habari zenu zote. Ninachoshukuru Mungu, shoga zanguni, Lufingo mimi ni wa kwangu na nyinyi atabaki Lufingo kuwa shemeji yenu. Mwenyezi Mungu anakuambia samehe 7 mara 70. Mimi nawasamehe, lakini Lufingo roho yake, ubavu wake ni mimi Halima.
Kweli dada?
Kweli.
Alhamdulillah. Mimi nashukuru.
Nafikiri kati ya kesho kutwa nitawapa taarifa ya ndoa mimi na Lufingo. Kwa hiyo Lufingo kuanzia sasa, yani kuanzia sasa hivi Lufingo ni shemeji yenu.
Asante dada.
Haya, hamna shida.
Na mimi pia vivi nashukuru kweli yani.
Ah, haya sawa.
Hata siamini yani.
Naona aibu shoga yangu ilikuwa.
Sawa, mimi nashukuru kwa kuta hapa kwa sababu najua ningewaita hata nyumbani kwangu msingekuja. Kwa sababu mkiniona mmekimbia, mkiniona mmekimbia. Hata nilipowakuta hapa nilifurahi sana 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 sana. Mimi jamani, mtoto wa Kiislamu nimewasamehe. Urafiki wetu uendelee kama zamani. La kwenu, la kwangu, la kwangu, la kwenu.
Nashukuru dada. Asante dada, asante kwa yangu, asante.
Hamna shida, msijali. Tupo pamoja. Mimi sasa niwaache.
Mimi narudi zangu nyumbani.
Unaenda wapi dada? Mimi nilikuwa nakufuata wewe.
Mtu anaenda huko huko kwako.
Wewe uko unaenda hivi?
Nilikuwa nakufuata wewe.
Haya.
Sasa nilikuwa najua.
Basi twendeni.
Yaani ni bwana, nini mnatokea? Basi mngekuwa mnasimama tu, mimi siko hivyo. Si huyo huyo huyo.
Nyinyi wote wadogo zangu, lakini hapa nataka nimwambie mdogo wangu mmoja tu Halima kuhusu yule mwanamume wako. Sijui kampa nini yule mwanamume. Kwanza nataka kukuuliza mwanamume wako yule kama anakupenda wewe angekuja nyumbani kutoa barua. Na kwa nini nakushauri wewe uache kazi? Kwa mimi dadako nakushauri usiache kazi.
Bora dada useme wewe, maana sisi tumeongea mpaka tumechoka. Leo hii anamshauri aache kazi, hajapeka hata barua nyumbani hata pesa. Je, asipomuoa ataishi vipi mjini hapo unafikiri?
Shoga yangu Halima, yani hata mimi sikushauri kuacha kazi. Sitokubaliana nalo kabisa.
Basi sawa, mimi nimewasikia ushauri wenu, nitaufanyia kazi, nitaona kitu gani ambacho nitafanya. Mi dada niseme nikuache, nikuage kwa sababu usikute kesharudi huko nyumbani, maana yule ana wivu.
Yaani wewe mdogo wangu nashangaa sana uchopagao kwa yule mwanamume.
Sawa dada,
Alafu anakushauri uache kazi, wewe sio mwanamume.
mimi nimekuelewa.
Kama unaenda haya nenda.
Basi dada na sisi tukuage, tunaondoka.
Haya,
Haya nendeni mumwambie ukweli huyo ndugu yenu lakini.
Haya dada, tukijaliwa.
Haya. Haya.
tutaonana.
Haya, msalimia huyo mume wako.
Haya.
Haya dada.
Haya. Safari njema.
Haya.
Naam.
Kama walivyosikia pale msikitini walipokuwa wanaongea, wanatakiwa kuhudhuria ibada mara kwa mara.
Sawa. Mimi kikubwa kwa kweli sijaona tofauti yoyote. Naona tu Mungu ni mmoja na kuahidi tutakuwa bega kwa bega hapa, mnaona ninakosea kidogo, tutakuwa pamoja, mnanishika mkono na kunipa miongozo ambayo ilikuwa sahihi kulingana na dini yenu.
Sawa sawa.
Yeah.
Na bila kusahau kuna madrasa pale tumeanzisha.
Ha.
Kwa unaruhusiwa kuwa unakuja madrasa.
Sawa, sawa.
Basi sawa, wacha nikuache Shehe Omari.
Nashukuru.
Nafungate njema.
Asante sana. Bwana, unakuja hapa kidogo. Si unajua hata saizi kuna shehe tena. Mimi sio tena bachelor.
Au sijali.
Tunakuja kuja kupata chai, gahawa, chai, chakula kidogo, au sio?
Haya, asante.
Haya, haya. Labeka mke wangu.
Za msikitini.
Nzuri. Nimeswali, lakini shehe kama alikuwa ananiona mimi, naona alikuwa anazungumzia masuala ya ndoa, nikasema ananiona mimi ni unajua, nimemsikiliza, nimejifunza kitu. Utafikiri, unajua wakati mwingine mashehe wanaongea utafikiri kwamba alikuwa anakuona hapo zamani ulikuwa unafanya kitu gani. Sasa wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba anaongea na wewe pale, kumbe anaongea na watu wote kuwaletea habari za Mungu.
Ndio. Sawa. Mi kwa kweli sina mengi ya kuongea.
Ndio.
Kikubwa tu namshukuru Mungu wangu kwa kile ambacho nimekipigania kwa muda mrefu sana.
Ndio. Sawa.
Mungu ni mwema.
Ni kweli.
Kwa hiyo yani leo hata siamini macho yangu kama kweli.
Kwa mimi Omari.
Na tena wewe yani msikitini kabisa.
Ndio. Ni kweli Halima. Yaani kikweli hukutegemea, lakini wewe ndio ulikosa uvumilivu kidogo. Kwa sababu mimi nilikuwa namaanisha yote yangetokea baada ya kukuoa, si vinginevyo. Na nilikuheshimu sana. Nilikuwa nakuogopa, nilikuwa naogopeka.
Asante Lufingo.
Naitwa Omari.
Basi sawa, mimi nashukuru mume wangu.
Njaa, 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 njaa.
Usijali.
Haya.
Kila kitu tayari nilikuwa nakusubiria wewe tukija kula wote.
Vipi mume umekatika?
Ndio Halima, za siku. Halima.
Nzuri za kwako.
Nzuri.
Haya, nimekuja kusikiliza wito wangu, shemeji yangu.
Ni kweli nashukuru kwa kuja kunisikiliza, kwa sababu nakumbuka siku ile uliniambia yale maneno yako yote. Nilielewa, lakini huwezi amini, moyo wangu ulitokea kuvutiwa na wewe kiuhalisia. Nilitokea kukupenda. Nikakupenda haswa.
Sikia nikwambie. Mimi kumbuka kwamba kwa sasa ni mke wa mtu. Nalielewa hilo. Wewe utabaki tu kwa shemeji yangu. Nimekuja kwa heshima yako tu kuja kukusikiliza. Lakini hii sio sehemu sahihi ambayo umeniita. Kwa nini usije nyumbani? Hivi kwa mfano Omari anapita hapa, ananikuta mimi niko kwenye mazingira kama haya. Unategemea ananifikiria nini?
Kiuhalisia ni kwamba atatufikiria tofauti, kwa sababu haya sio mazingira ya kusimama mimi nawe, lakini si unajua kupenda. Kupenda yani ndio kumenisababisha.
Sikia. Samahani. Tena samahani sana. Mimi usitegemee kwamba yani yale yalopita yale kwamba yapo yanaendelea mpaka sasa hivi. Hapana. Mimi mke wa mtu na wewe mume wa mtu. Ile ilikuwa ni plani tu mimi ya kumrusha roho Omari. Nimuangalie kwamba kweli ananipenda ama la. Utakuwa unaniogopesha sasa ya kuwa hata njia pia nisipite, nione kama vile ni ukuta ni baina yangu mimi na wewe.
Ina maana kiufupi ile ilikuwa ni njama tu.
Ile ilikuwa ni plani ya mimi na mkeo. Kama ulikuwa hujui sasa ndio ujue.
Basi nashukuru. Kama ilikuwa ni njama, mimi nimekuelewa. Unaona, nimekuelewa vizuri. Japo ndio hivyo, uhalisia wangu kwako ulikuwa ni mapenzi ya dhati. Kiukweli nilitokea kuvutiwa na wewe na nikawa nimekupenda kweli. Unaona? Lakini kwa sababu ilikuwa ni njama, basi nimekuelewa.
Leo iwe mwanzo na mwisho. Usije kunisumbua tena.
Basi sawa.
Heshima ipate mkondo wake. Endelea na mkeo na mimi nibaki na mume wangu.
Sawa, nimekuelewa. Na inshallah. Wasalimia huko.
Mwanangu, nakwambia ushapata mume sasa hivi. Umeolewa, uchunge ndoa yako. Uwe na heshima na mume wako, ujitenge na marafiki. Marafiki wengine sio wa kweli. Mwanangu, watakuharibia ndoa, shakazi yangu. Wengine watakufanyia mambo ya uongo. Mume leo tumemkuta barabarani na mtu, kumbe maneno ya fitina tu. Wengine hawajamuona wala nini.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Nashukuru kwa ushauri wako na nitaufanyia kazi.
Sawa sawa.
Nashukuru sana shangazi yangu.
Mumeo karudi kazini, namtengea maji. Usimuoneshe maji na kidogo. Maji uyaone hapo, chukua hata ipendezi. Wewe mtoto wa kike unamuonesha mumeo maji alipo.
Ndio.
Unamuuliza mume wangu nataka kula chakula gani?
Ndio shangazi.
Ehe, jihadhari na marafiki. Marafiki wanavunja ndoa. Marafiki wengine si wazuri, watakuchukulia hata huyo mume mwenyewe. Marafiki ujichunge nao sana, nakwambia.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Nitaufanyia kazi ushauri wako na nakuahidi sitokuangusha kwa lolote ile shangazi yangu.
Sawa.
Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Sawa.
Sasa shangazi, mimi nimepita tu kidogo hapa. Kwa hiyo mimi wacha niende, maana saizi unajua tena muda huu.
Mwai mwenzio saizi anarudi.
Nikapike pike maana hata sijapika.
Haya, mwai mwenzio.
Basi shangazi, mimi nikuache.
Haya, nashukuru.
Haya.
Niambie mke wangu.
Safi tu.
Maisha yanaenda.
Mungu anasaidia. Nashukuru.
Sasa tuongee vitu fulani ambavyo ni vya muhimu na vipo katika jamii yetu mke wangu.
Sawa.
Mke wangu wewe ni mzuri. Mimi naamini unatongozwa. Ukienda sokoni utatongozwa huko, wauza samaki, muuza mboga, muuza nyanya, buchani huko, kote huko mke wangu utatongoza. Na hasa watu wa mtaani. Lakini pamoja na haya kutongozwa yote, ni jinsi gani wewe utakokubali kwamba nimkubalie kwa sababu tukanitongoza? Hiyo ni wewe. Nakuamini, lakini hivi vitu kuzungumzia ni kitu cha msingi sana. Na kingine, hao wote wanaokutongoza wataomba namba yako ya simu. Utawapa. Mwisho wa siku tumekaa sebuleni pale, wanaanza kusumbua huku, unaanza unajua, unajikanyaga. Sasa yote hayo mke wangu, wewe ndio kufanya kwamba usitoe namba na usikubaliane ambao unafanya nini, unatongozwa, kwa sababu na utambue kwamba wewe ni mke wa mtu, kwa hiyo uweke heshima. Unaona? Na kingine mke wangu ambacho sitakipenda, naamini ukitongozwa au fulani ananisumbua, bwana fulani ananisumbua, na wakati mwingine ukamtaja kabisa rafiki yangu kwamba rafiki yako yule bwana ananisumbua sana. Lakini ukirudi nyuma ya carpet kwamba Je, ukimkubalia ukaenda naye guest au hoteli, utakuja kuniambia? Huwezi kuniambia kwa sababu si jambo zuri. Kwa yote kwa pamoja, mimi naomba usiniambie. Umetongozwa, kaa kimya. Umetoa namba ya simu, shauri yako, mimi nitakuta message pale ugomvi unaanza. Kwa vyote mimi nakuamini, lakini naomba tuongelee hivi vitu kwamba mke wangu unapopita jiheshimu sasa, ujue sasa wewe ni mke wa mtu. Sawa eh? Kwa hiyo mtu akikuita sawa, lakini sio umkubalie. Sio jua mambo kuchanganyikana habari na kwa sio vizuri. Hivyo vitu huvikwepi.
Wewe kuwa na amani, wewe hata usijali. Usijali kabisa.
Naona tuna wageni hapa. Jamani karibuni sana.
Karibuni jamani.
Karibuni sana.
Asante.
Karibu sana.
Habari za saa hizi rafiki yangu?
Safi bwana, karibu sana.
Salama.
Karibu bwana.
Mambo vipi rafiki yangu?
Safi bwana.
Naona mnapunga upepo rafiki yangu hapa.
Kuna yaani unajua na ile joto ndugu yangu tuko hapo kuna kahewa kidogo kazuri kazuri.
Kwa kweli joto la daa ndio hivyo, lakini sasa tusongee mengi rafiki yangu.
Yeah.
Kama unavyotuona hapa, huu ni Mungu wenu. Mimi juzi juzi kati rafiki yangu alikuja kwangu akaniambia kuna makosa fulani alishawahi kukufanyia.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo akaniambia nimlete hapa kwako ili nimuombee msamaha. Kuna makosa fulani aliyafanya. Kwa hiyo ndio maana umeona nimemleta hapa.
Taarifa zake mimi ninazo.
Unazo?
Sio muda mrefu hapa taarifa zake ninazo. Amemsumbua sana mke wangu. Sana.
Kweli.
Akiendelea kumfuatilia. Lakini hata hivyo huwezi amini kwamba tulikuwa tunazungumzia mambo hayo. Nikamwambia mke wangu. Unajua mke wangu kutongozwa ni haki yako. Muuza mchicha atamtongoza. Muuza nyama atamtongoza. Wa sokoni atamtongoza. Yaani kila atapokwenda mtaani atatongozwa. Lakini ni yeye ni jinsi gani ambapo anaweza kukubali anapotongozwa.
Ni kweli.
Unaona, na yeye atapotoa namba ya simu ndipo ataposumbuliwa. Lakini licha ya hiyo, kama yeye alikuwa anajua ni mke wangu. Lakini mpaka kuja hapa, mimi na imani kwamba amekiri. Sidhani kama atarudia tena tabia hii ya kumtongoza mke wangu. Kwa mimi nimemsamehe kwa moyo mmoja. Samehe sana.
Nashukuru sana brother, nashukuru sana.
Kweli nashukuru sana.
Msamehe.
Nashukuru sana.
Amen.
Ila tu akubali matokeo kwamba mimi tayari nishaoa ni mke wangu.
Ndio maana yake.
Abaki kuwa shemeji yake kama anavyomheshimu mke wake.
Mke wake.
Labda mke wangu mwambie tunaweza kusema.
Hapana, mimi sina la zaidi. Bora umuongee mume wangu, mimi nafikiri atakuwa kakuelewa.
Okay. Mimi nafikiri ameelewa. Unajua mambo bwana, huwezi amini. Bwana Yaya mke wako pale, mimi namheshimu sana. Najua ni shemeji yangu. Lakini huwezi jua huko nyuma pia labda na mimi nilipita vipi huko. Lakini nilipoona umeoa nikaacha, yani niseme mimi sio kaanza kumpiga ngumi pale.
Kweli kweli.
Nikaacha nikasema bwana ameolewa.
Wewe ache tu haya.
Kwa hiyo nikakubaliana. Lakini ukifungua makorongo huku utajikuta na mimi nilikuwa ikakuumiza. Ila tu kwa sababu yamepita tufanye ame.
Ni kweli. Yameisha.
Karibuni sana bwana. Basi karibu, sisi tupo tuendelea kuwepo hapa.
Asante sana.
Toka bwana. Toka.
Hello.
Utakuwa chizi. Hebu toka bwana.
Jogoo hapa ndi mtungi.
Sasa kinachokuchekesha hicho.
Jogoo hapa ndi mtungi. Kwa leo saluti. Asante sana. Umetimia sasa ahadi yako.
Na mimi ndoto zangu zimetimia.
Kweli eh? Nikwambia bwana bado. Sasa sema mambo yametimia ndio nimeoa. Umenipa heshima. Nimekumbuka kitu sasa, nikwambie nimekuruhusu uende kazi. Ukafanye kazi, urudi kazini mke wangu.
Nirudi kazini?
Ndio.
Kwa hiyo wakati sina mimba ulikuwa hutaki niende kazini. Ila sasa hivi nina mimba unaniruhusu mimi niende kazini.
Urudi kazini. Ndio.
Sasa wewe kwako ulikuwa wivu.
Unafikiri kweli? Yaani wewe ubakiza wiki mbili ubaki kazini, alafu ukashushia injini wapi?
Una wivu wewe.
Hamna. Ndoto zako zimetimia sasa.
Nashukuru Mungu.
Sema hakuna chapa ilale hapa. Ongea. Ongea sasa.
Hakuna chapa ilale hapa.
Tena